Thank you. Tafadhali tuketi. Mheshimiwa Ann, wazazi wako na familia yenu, waheshimiwa viongozi ambayo wamefika, marafiki wa hii familia, majirani na watu wetu wote hapa, enda sobapogi Messi Yesu, asanteni sana watu wetu wa Maa kwa makaribisho. Sisi tumefika hapa sherehe kubwa ya huyu Mheshimiwa Ann ya kufuzu kupata shahada ya masters, ambaye ni ushindi mkubwa sana katika jamii ya Maa. Na ndio mimi nimefika kwa sababu mimi nashughulikia sana mambo ya masomo ya mtoto wa kike katika jamii ya Maa. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa hii jamii ya kwamba inawezekana watoto wa kike, wasichana, the girl child, asome mpaka primary amalize, aende secondary amalize, aende university apate degree ya kwanza, arudi university apate masters, arudi apate PhD mpaka akuwe professor. Nataka niseme asanti, pongezi, umetoa kielelezo ya maana sana kwa jamii. Na ndio nilipoalikwa ya kwamba mama anapata shahada ya masters hapa Kajiado, nikaambia Reverend Dorcas tufike hapa hata sisi tusherekee pamoja. Najua Reverend Dorcas anashughulika sana mambo ya boy child, na mimi tumegawana, mimi naingilia girl child, mimi nichunge wasichana, Reverend Dorcas achunge vijana, si ndio? Sasa nikamwambia hata wewe kuja ona vile mimi nang'ang'ana hii mambo ya girl child. Kwa hivyo Mheshimiwa Ann, pongezi. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Kajiado, mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda uchaguzi kutafuta serikali. Tuna matumaini makubwa kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kupitia kura ya Wakenya tutapata serikali ya sita. Na mimi nataka nitoe ahadi nikiwa hapa Kajiado ya kwamba mambo ya masomo tutashughulikia vilivyo. Rais Mwai Kibaki, rais wetu wa tatu, alifanya mpangilio kabambe wa masomo bila malipo ya shule ya msingi. Hiyo kazi yote huyu Kasongo ameharibu. Ameharibu hajaharibu? Si nilisema jana? Rais Uhuru Kenyatta, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, akaingilia mambo ya shule ya upili ya day bila malipo. Hiyo kazi yote Kasongo ameharibu. Mimi nataka niseme nikiwa hapa, nataka kutoa ahadi. Serikali yetu ambayo tutaunda, tutatilia maanani sana mambo ya masomo Kenya nzima, hasa hapa Kajiado na hapa katika Masaini. Mimi nataka niseme pendekezo langu ni kwamba katika kila ward yetu 25 hapa Kajiado tutakuwa na shule mbili ya boarding kubwa, moja ya wasichana na moja ya vijana. Ndio saa ile wazazi wakati ya kiangazi wanaenda kutafuta maji na nyasi, watoto wetu wanaendelea kusoma. Na mimi nataka niseme watu wa Maa, mnajua chama ya DCP ni yetu na wa Maa. Chairman wa DCP amekuwa hapa Ole Parasina, Deputy Secretary General Orkoiyot Kamwaro. Hii serikali tunaenda kuunda ni yetu na Wamasai. Mutapata nafasi ya uongozi katika taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi nataka watoto wetu wasome, ndio watoto wetu wataingia polisi, waingie jeshi, wengine wakuwe walimu, wengine madaktari, wengine marubani ya ndege. Nataka kuambia jamii ya Maa, Ile mpango tumepanga ya vile tutaungana kutafuta serikali miaka ijayo, for the next 100 years, lazima hii jamii watoto wasome sawasawa, ndio waweze kuchukua nyadhifa mbalimbali katika maendeleo ya Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha sana, na Mheshimiwa Ann, pongezi kwa sababu umetoa kielelezo, na sasa tukiongea, tukitembea katika hii kaunti, tutapeana mfano ya kwamba pale Kajiado West iko mama naitwa Mheshimiwa Ann, amesoma, ameng'ang'ana mpaka ako na masters. Na usiwachie hapo mheshimiwa, ng'ang'ana mpaka PhD, lakini hapana hii ya matawi kama hii ya Kasongo. Si hii ya Kasongo imetuhangaisha? Sema ako na PhD, haelewi anything in the country. Ni mtu amechanganyikiwa kabisa. He does not know what is going.